Ibara zetu za katiba ya Tanzania zinazozungumzia na kuweka ulazima wa term limits, ukomo wa rais kushika madaraka ya urais. Tanzania ni mfano wa kuigwa, yaani kwamba rais hapa tukimchagua akishika miaka 5 akaomba tena akapewa miaka 5 mingine, ni mwisho, ni mwisho. Hawezi kusema mimi jamani, hamnioni napendeza sana, naomba niendelee endelee. Hairuhusiwi. Sasa nimeongea haya kwa sababu kwa mfano hili la mwisho nililolitaja lilianza kujadiliwa muda si mrefu bungeni kwamba jamani, rais tuliye naye huyu kweli aishie miaka 10 tu, si mnakumbuka? Liliwahi kujadiliwa bungeni, wabunge wachache waliwahi kutoa hoja kwamba rais tuliye naye kwa kweli, kwa miradi mingi aliyoianzisha ilivyo mizuri, hebu hii ukomo huu wa kumwambia miaka 10 inatosha, hebu tufanye mpango fulani yeye asamehewe. Na wengine waliposema mbona kuna ukomo umezuiwa kwenye katiba, wale wabunge kama mmoja au wawili walisema tutamlazimisha atake asitake.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tukafikia kutia saini muafaka. Muafaka, mnaukumbuka muafaka? Muafaka wa kwanza, muafaka wa pili, mpaka ule muafaka ukazaa mabadiliko ya katiba Zanzibar. Katiba hii mpya ya Zanzibar ya mwaka 2010 ni tunda la muafaka, na ndiyo maana vyombo vilivyoanzishwa katika ile katiba ni vyombo ambavyo huwezi kuvibomoa, huwezi kuvibadilisha kwa maneno tu, ikiwemo baraza la mawaziri litaundwa na watu wanaotoka wapi na wapi. Huwezi kufumua tu. Mnajua, ingekuwa inawezekana kufumua tu, miaka 5 hii iliyopita mwafaka ungefumuka Zanzibar, lakini ni uko kikatiba. Huu ulitajwa kama mfano wa kuigwa. Mifano mingine miwili tu ya kuigwa, moja ni ibara zetu za katiba ya Tanzania zinazozungumzia na kuweka ulazima wa term limits, ukomo wa rais kushika madaraka ya urais. Tanzania ni mfano wa kuigwa, yaani kwamba rais hapa tukimchagua akishika miaka 5 akaomba tena akapewa miaka 5 mingine, ni mwisho, ni mwisho. Hawezi kusema mimi jamani, hamnioni napendeza sana, naomba niendelee endelee. Hairuhusiwi. Sasa nimeongea haya kwa sababu kwa mfano hili la mwisho nililolitaja lilianza kujadiliwa muda si mrefu bungeni kwamba jamani, rais tuliye naye huyu kweli aishie miaka 10 tu, si mnakumbuka? Liliwahi kujadiliwa bungeni, wabunge wachache waliwahi kutoa hoja kwamba rais tuliye naye kwa kweli, kwa miradi mingi aliyoianzisha ilivyo mizuri, hebu hii ukomo huu wa kumwambia miaka 10 inatosha, hebu tufanye mpango fulani yeye asamehewe. Na wengine waliposema mbona kuna ukomo umezuiwa kwenye katiba, wale wabunge kama mmoja au wawili walisema tutamlazimisha atake asitake. Hivi mnakumbuka au hamkumbuki? Yaani yale tuliyosifiwa mfano wa kuigwa yanatikiswa, yanapata nyufa kidogo. Kwa hivyo ndio maana ni muhimu sana kuweza kuendelea kujitathmini. La mwisho ambalo lilitajwa kama mfano wa ambalo nimeamua nilitoe kama mfano wa kuigwa ni suala la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba imeridhia tamko la Kiafrika linalohusu wigo wa kwenda kwenye mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu. Yaani Tanzania ilisifiwa kwamba imeridhia Tulisifiwa kwa Declaration on Jurisdiction of the African Court of Human and People's Rights. Tumeridhia sisi Tanzania kwamba wigo wa anayeweza kwenda mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu wanaoweza kwenda ni wengi zaidi, nchi, taasisi, mtu binafsi, NGO, ndio tulisifiwa. Mnajua kilichotokea tangu tulivyosifiwa? Mnajua kimetokea nini? Tanzania imejitoa kwenye huko kuridhia hilo tamko. Kwa hiyo wigo umepungua. Mwisho, ripoti ile ilisifu sana kwamba Tanzania imeanzisha mchakato wa katiba mpya. Haya ninayoongea yako kwenye taarifa, yako kwenye ripoti, kwamba Tanzania imeanzisha mchakato wa katiba mpya kama sehemu ya kutatua kwa amani mabishano na migogoro inayoendelea katika nchi yetu. Mchakato wa katiba mpya Tanzania ulisifiwa. Mnajua kwa nini ulisifiwa? Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012 13. Taarifa ilikamilika 2013. Kwa hiyo walipokuwa wanatutathmini ilikuwa 2012, dada Rehema nadhani 12 13. 13 Januari ndio ripoti imetoka. Kwa hiyo hii ilikuwa 2012. Mchakato ndio ulikuwa umecharuka wa katiba. Leo hii huo mchakato wa katiba tuliosifiwa nao, sitasema lolote. Kwa sababu hiyo basi, ipo haja ya tathmini hii isiwe ya kulipuka lipuka, iwe endelevu. Sasa ndiyo maana nikasema APRM inapaswa kuwa tool for sharing experiences, for enforcing best practices, for identifying deficiencies, of course, sio kwa ajili ya kuzomea, lakini kwa ajili ya kusema mapungufu yaliyopo ni yepi. Kwa hiyo inapaswa kuwa endelevu. Mheshimiwa Balozi ameeleza kidogo kuhusu utaratibu, lakini mimi nimeuliza pale how, maana nchi za Kiafrika zimekuwa zikikosoa sana michakato ya kidunia kama dada Ana alivyosema, lakini la kuongeza kwa alichosema dada Ana ni kwamba wakuu wa nchi wakikutana Addis Ababa, mara nyingi wanakutana Addis Ababa, wanakosoa sana hii michakato ya kidunia kwamba mbona imekuwa ikitazama Afrika kwa jicho baya, inaitazama Marekani au Ulaya kwa jicho zuri. Mfano ICC, ndio maana nisema mengine nitasema machungu kidogo. ICC, mnajua wakuu wa nchi Afrika wanasema nini kuhusu ICC? Mnaijua ICC, ile mahakama iliyoko Uholanzi? Huwa wanasema hii mahakama inapenda kuwalenga viongozi wa Afrika tu. Mbona kuna watu tunasikia huko wamefanya mambo ya ajabu huko Marekani hawajalengwa? Hamjawahi kusikia hiyo tuhuma? Mmewahi kusikia? Kwa hiyo kuja kwa APRM kulikuwa ni, mimi nilichukulia kama ukombozi wa hali ya juu, mpango waliojianzishia wa Afrika wenyewe. Hauwezi kukosolewa kwa vigezo hivi vya kwamba mpango huu unatazama wazungu kwa jicho tofauti, wa Afrika kwa jicho tofauti. Haiwezekani. Huu mpango wanaotutathmini, wanaokuja kufanya utafiti huo na kuzungumza nasi ni wenzetu, ama ametoka Zimbabwe, ama katoka Nigeria, ama katoka. Ningekuwa na muda ningewaeleza walio timu iliyofanya kazi ya kututathmini sisi hapa mwaka 2012 13 ilikuwa ina nani kutoka nchi gani, lakini hiyo naona niiachie hapo sababu muda wenyewe ni mdogo. Kwa hivyo tunajitathmini, hakukuwa na mtu ametoka Uholanzi katika waliokuja kututathmini, hakukuwa na mtu ametoka Marekani, hakukuwa na Mwingereza, sio jamani? Kwa hivyo hii ilikuja kama sherehe kwamba sasa huu mpango huu sio kama ICC, mahakama ya ICC, huu sio kama UPR ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu hata UPR nayo katika mjadala uliokuwa unaendelea Geneva, ilikuwa ni Geneva ile juzi juzi, Mliona nchi za Kiafrika nyingi zikieleza hilo jambo, hiyo haki inayozungumzwa hiyo sio utamaduni wa Kiafrika. Si tumesikia? Sasa utamaduni wa Kiafrika ni upi? Huu mpango basi utaleta utamaduni wa Afrika, tutapimwa kwa vigezo ambavyo hatuwezi kuvikataa. Lakini kuna ule mpango mwingine mnaokumbuka, OGP, mpango wa kidunia ule wakati wa kina Obama, Mheshimiwa Rais Kikwete, wamekwenda Brazil, wamesign kwamba tuwe tunajipima, tunajitathmini kidunia kwenye masuala ya utawala bora. Mnajua nchi nyingi za Kiafrika zilivyohususia, nyingi zimesusia susia, zimeununia. Tanzania imejitoa kabisa. Tanzania imejitoa mwaka 2017. Yaani ime withdraw, imetoka kabisa. Kwa hivyo huu mpango wa APRM ni mpango ambao sisi Azaki na wananchi wa kawaida na vyombo vya habari tuna haja ya kufanya kuuchagiza ili huu sasa usiyumbe yumbe. Mmenielewa jamani? Tuna haja hiyo. Tuna haja hiyo. APRM inapaswa kuwa forum for national consensus. Jambo moja tunataka kulisema, nchi nyingi za Kiafrika zina tatizo kubwa la consensus. Hakuna kukubaliana kimawazo kati ya wananchi na walio kwenye serikali. Nchi nyingi za Afrika hawakubaliani. DRC Congo, wananchi walikuwa wanataka uchaguzi ufanyike mara moja wakati wa kipindi cha mwisho cha Rais Kabila. Amemaliza muda wake. Serikali inasema bado bado. Hali si shwari, tunaona kwamba uchaguzi usogezwe mbele. Hakuna consensus. Tanzania hapa wananchi wanasema mchakato wa katiba tumalizie sasa hivi, tumalizie jana actually au juzi. Serikali mara nyingi imezungumza. Imesemaje? Imesema hiki si kipaumbele kwa sasa. Si ndio imesema hivyo? Kwa hiyo APRM ndio mwarobaini, ndio unapaswa kuwa, asante sana, ndio unapaswa kuwa unajenga consensus. Na haya sisemi mimi, ndio APRM by design ilipaswa iwe inatafuta urari, uwiano kati ya mawazo makubwa, ile grand vision ya wananchi, yani wanachowaza wananchi lazima kiendane endane na wanachowaza nani? Viongozi. Wabunge hivi leo wanawaza nini kuhusu kero za wananchi? Maana msifikirie tu ngazi ya Ikulu na mawaziri tu, fikirieni na ngazi ya madiwani kwa mfano. Hivi mnafikiri madiwani wenu mnachoona ninyi ni kero ndio hicho hicho wao wanaona ni kero? Na Afrika tatizo hili ni kubwa zaidi kwa sababu
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.